Na mimi nafunga mtaa, utakufa. Wazee wakatupa methali, usimwige tembo kutoa mzigo mkubwa. Hapa leo tumefundishwa na wazee, usimwige tembo kutoa mzigo mkubwa. Wewe toa mzigo wa saizi yako. Si unamwona hata Shehe Mbuzi, yeye hata kitabu hataki kuumia, anatoa vikaranga vyake vinne vitano vinatosha. Wewe umemwona mtu kafanya sherehe ya kutoa binti yake siku tatu, na wewe kipato chako kidogo, choo kupiga hodi ni heshima, lakini ukifika unamwona yule kachutama. Kabla ya kuingia, ukifika tu yule kachutama anajisaidia chooni, na wewe unafanya sherehe, unanunua hiki, unanunua hiki, unakopa, unahangaika miezi mitatu, macho yamekutoka. Ishi maisha yako, usiigize maisha, utaharibikiwa. Waislamu, muda sio rafiki, na bahati mbaya Sheikh Juma hakuniambia mwisho muda gani, na siku zote huwa nawaambia mimi gari yangu ya Kichina liazi au kwa yaani kadiri inapotembea ndio inazidi kuchanganya. Ukifanya masiara mimi nafika saa 5. Sijawahi kuchoka kuongea toka nizaliwe. Lakini Uislamu hivi ndivyo unavyotaka. Upande wa maisha yako ya kawaida, ishi kwa mujibu wa hali yako. Upande wa maisha yako ya kisiasa, ishi katika levo yako. Kweli na wewe ni mwanasiasa, lakini ishi kwa levo yako. Kuiga iga watu, ndio maana tunasikia leo watu kwenye mipira, mtu anaweka bodi mkewe, sio kiongozi na wala hachezi yeye. Unaona wazimu wa kiwango cha juu, ni wazimu wa kiwango cha flyover. Uchezi wewe, mkitufunga na kupa mke wangu, kwani hujitoi mwenyewe? Mtoto wa watu unakwenda kumweka bodi kwa jambo ambalo wewe husiki sehemu yoyote. Wewe ni mpiga makelele tu. Tuliwaiga wazungu, tukauvaa mpira, mpira ukawa ndio maisha yetu. Mtu akilala kesho timu yake inacheza, ikifika saa 6:30 kashaamka, anawaza si kesho itakuwaje. Na kuna wengine jana wakula vizuri hapo, hakula vizuri kwa sababu ya mpira. Subhanallah, tumefikia huko. Niliwahi kusema siku moja, mtanisame, unaliona dume zima miaka 30 kwenda mbele limevaa fulana na mtangaza mwanamume mwenzie Ateba. Wewe unamtangaza mwanamume mwenzio, hujawahi kumtangaza baba yako. Kwani usitaje jina la baba yako, mzee Kijepa? Unaenda kumtangaza mtu ambaye pengine hata kutawadha hawezi. Basi sawa, penda huo mpira wako, lakini usifikie kwenye dini. Ishi maisha yako, acha kuigiza igiza wazungu. Leo inafika wakati tumeondoa thakafa yetu, wazee mashahidi, enzi za ujana wenu mlivyolelewa, siku ya Ijumaa, kipindi hicho kanzu tabu, sio leo kanzu nyingi. Ijumaa misikitini watu wanashindana kuvaa kanzu, kanzu ndio zimetawala. Tulipoamua kuiga maisha, leo tunashindana jezi siku ya Ijumaa msikitini. Huyu ana Manchester, huyu ana Arsenal, huyu ana Yanga, huyu ana Azamu. Tena wenyewe wanaipambia, bwana, wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Subhanallah, tumefika huko kwa kuigaiga, tuliacha maisha yetu, tuna tamaduni zetu Waislamu. Watu walishindana makoti, viremba, siku ya Ijumaa kanzu zinawaka. Leo subhanallah, mijezi msikitini. Achana na Ijumaa nne, ndio Ijumaa basi subiri, andika Sheikh Juma, subiri siku ya Idi, utaona na vijezi vya Simba huko, takataka vya Yanga utaviona vitu.
Hata siku ya Idi watu wasijue leo kwenye mitaa yetu, leo Waislamu kwao ni siku ina ukubwa gani, wanavyoziona kanzu, makoti, viremba, kila mtu anajua leo ni siku nzito kwa Waislamu. Unaona chama JR siku ya Idi, yani kuna mtu yani anatamani yule chama we babake mzazi, hajawahi kutamani, ya Rabbi, kwa nini usingenifanya mimi niwe mtoto wa Sayyidina Abubakar? Kwa nini nisingekuwa mtoto wa Umar ibn al-Khattab? Kwa nini nisingekuwa mtoto wa sahaba fulani? Eti anatamani angekuwa mtoto wa chama. Mtu mmoja alisema, yani Mungu, huyu chama huyu dhambi zake zote tupe sisi tugawane. Watu wamefika huku kwa maisha ya kuiga ujinga. Inna sa'yakum la yastawi ashabu nari wa ashabu janna, ashabu jannati hum, kama tufanani. Watu wa peponi wana maisha yao na matendo yao, na watu wa kimotoni wana matendo yao na maisha yao. Basi hakikisha teua maisha yako uishi nayo hayo yakakutoe. Hata mtu akikuuliza kwa nini unafanya kitu fulani, uwe na majibu toshelezi, uwe na majibu toshelezi, yanatosha. Hata kwenye dini wanavyuoni walikosoana, walielekezana vizuri, lakini alitokea labda mmoja ama wawili, ubinadamu uliwachukua katika kukosoa kidogo, walitumia lugha ngumu, basi watu wanadhani ile ndio nini, ndio sunna, wanaivaa. Sasa umeingia mfumo wa kutukanana. Unajua, kwa sisi watu wa pwani kuna mabwawa huku kwetu kule Tandika Tandika, kuna sehemu inaitwa Yombo. Ukimwona mtu bwawani anaoga, akavua nguo zake kaziweka pembeni, anaoga. Akija chizi kavaa nguo lakini mbovu mbovu. Chizi akizichukua nguo za yule anayeoga mzima akaondoka nazo, yule akatoka mzima mzima kwenye maji, anamkimbiza chizi aliyekuwa na nguo mbovu ambaye kabeba nguo zake, yeye anatoka hana moja. Wawili hawa chizi anakuwa nani? Nyinyi mnanielewa ninachokisema? Wewe huna nguo, jistiri. Ukimkimbiza yule chizi unakuwa mwenzio zake anazo zinazofanana na yeye, sababu yeye chizi zake mbovu mbovu. Kwa hiyo kuna wakati ukijibizana na watu unaonekana wewe ndio huna akili. Ni bora ufanye nini? Tunaugawa umma kwa kuacha maisha yetu, tunaugawa umma. Yaani kuna watu wamejiwekea wao wanasubiri watu kuwaradi tu. Na muda mwingine kuna kisa kimoja, kuna kisa kidogo kule kwetu, vijana sisi tunapenda kufuatilia fuatilia wakati tupo vijana sana. Sasa hivi tena ujana nyosha huo umeisha, miaka 50 na bado kijana unatafuta 60 tena. Yaani mtu akiteleza tu muogo akasema muogo unavyoona kachapia. Sasa siku moja tulikaa mahali, kuna bwana mmoja alikuwa anaongea akakosea. Musa akasema Musha, saa 6 akasema shashita. Kijana mmoja akanyanyuka, oya msikilizeni, Musa akasema Musha, saa 6 akasema shashita, kakoshea na yeye kakosea. Yaani ile kutangaza kukosea kwa mwenzake, hatimaye na yeye kafanyaje? Badala ya kusema kakosea, yeye akasemaje? Kakoshea. Ndio wakosoaji wa leo, wanamkosoa mtu alafu yeye ndo anakosea zaidi. Ndio hali iliyotokea, na vitu wanyamazie. Siku moja mimi niliwahi kutoa namba, jamani, bora tukae chini tufanye mdahalo, anayejiweza atafute namba hiyo. Hakuna aliyesogea mpaka leo, lakini wanaongea pembeni. Unaamini zile namba hawakuziona? Wanaogopa njooni. Lakini tuanze sasa, mimi nimekaa na media zangu, natafuta Darsa TV, Toro TV, Saibugao TV, Mziwanda, nikazijaza kwamba leo sasa namshambulia Sheikh Juma. Yeye anashambulia kule, mimi nashambulia ugomvi wa wanawake. Wanachora mstari katikati, wamemaliza kucheza rede, washafungana, kina mama kule, akina mama kule, wamechomekea madira, vimitishi tishi. Ugomvi wa wanawake. Wanaume hawagombani hivyo. Wanamume wanakaa, wanayamaliza. Wanamume, ishi maisha yako kama mwanamume. Kuna maisha mwanamume anatakiwa aishi, na ikifika kwenye dini kuna maisha Muislamu anatakiwa aishi. Ukiwa maamuma, kuna maisha anatakiwa maamuma awe. Kama imamu, kuna maisha imamu anakuwaje. Imamu tena jamani, tunamwona anatembea na pande la India, anatafuna barabarani. Kweli sio murua kwa watu wote, lakini kwa imamu mbaya zaidi. Bwana, salamu alaykum imamu, safi barabarani, pande la Hindi. Hayo hayafanani na hadhi yako. Jiangalie, jitathmini kwamba mimi imamu kweli natembea na kula barabarani. Kuna maisha unatakiwa uishi, usiigize. Mbona Libya imamu anatoa hutuba akiwa amevaa suti Libya. Hapa Tanzania imamu waswalishe watu kwa vile walivyozoea, vaa kanzu, funika kichwa, sio unachomekea tena iwe imetokea dharura tu na mwenyewe ujilaumu. Usiwe utamaduni wako vijana kuuliza hujasoma. Msomi aeleweki. Leo asubuhi unamkuta kafunga hivi, baadaye kafunga, yote inafaa. Hapana, ishi maisha yako. Maneno ni matamu na maiki tamu zaidi, lakini mimi nahisi inawezekana kuna watu wanataka kuniuliza maswali, ili nitoe nafasi ya maswali. Nilichokikusudia nifunge maneno yangu. Dunia inatupeleka inapotaka. Dunia inatupeleka inapotaka, kwa maana inatupeleka kuwa maisha ya kidunia kama dunia tuyape nafasi kulikoni utu wetu na dini yetu. Tuishini maisha yetu, tusihame, tusihamishwe na mafuriko ya kidunia yakatutoa kwenye utu wetu. Tuishini, mkubwa ajulikane kuwa mkubwa na mdogo ajulikane kuwa mdogo. Tuishini, shekhe ajulikane kuwa shekhe na mtu wa kawaida ajulikane kuwa ni mtu wa kawaida. Haya ndiyo maisha yetu sisi Waislamu. Angalia Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ya Muslim aliwaambia, i'malu i'malu kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Wasomaji wanajua lugha iliyotumika kubwa hapa. I'malu, fanyeni, fanyeni kila unachotaka kufanya. Mwingine yeye biashara, mwingine kazi, mwingine kusomesha. Ukifanya kazi si yako, hata kama ulikuwa na msingi gani, utajikuta kila siku unashuka, kwa sababu kullu muyassaru lima khuliqa lahu, kila mmoja katengenezwa kwa kuwepesishwa kwa kile alichoumbiwa. Kila mmoja ana kipaji chake. Ukiona umepambana kuhifadhi Qur'ani, unaishia juzu 3, juzu 4, mshukuru Mungu, hilo jambo sio lako. Kasome fiqh, kasome fiqh. Umeona umepambana fiqh ikubali, kasome hadithi. Kullu muyassaru lima khuliqa lahu. Ukiona genge alikubali. Kuna mwingine ana kipaji cha duka la bidhaa muhimu, unga, sukari, ndio kipaji chake. Wewe unataka kwenda kuendesha daladala utoboi, kipaji chako kutoka. We mpaka leo una miaka 32 unakuwa na ndoto utafanikiwa kucheza ligi kuu, bado uko mchangani. Acha hizo habari, nenda kajifundishe adhana, uwe muadhini msikitini. Ikiwa mpaka miaka 30 hujacheza hiyo ligi kuu, Sio kipaji chako. Kullun muyassarun lima khuliqa. Fahamu ya jambo lako, usiigize. Mbona hiyo nalipwa milioni 40? Kile kipaji Mungu kampa wewe, hajakupa hicho. Wewe fundi viatu, kaa kazi yako kushona viatu. Kaa kwenye jambo lako. Tusihamishwe. Na sisi watu tunaoitwa walimu wa dini tunajisahau huko. Maisha tunaoishi nayo sio kabisa. Mafuriko ya dunia yanatusukuma. Leo, jana tulikuwa tunajadili tarehe 8 mwezi ujao kuna mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika Azam Complex. Mwezi wa Ramadhani itakuwa kuna mashindano ya Qur'ani. Lakini inasemekana tarehe 8 hiyo mna jambo lenu. Hapo ndani yake kutakuwa na vitu vitatu. Kutakuwa na mashindano ya Qur'ani, lakini ya dhuhuri ama alasiri baadhi ya misikiti kutakuwa na darasa za tafsiri. Wakati huo jioni, si saa ngapi, kutakuwa na jambo lenu. Je, shehe kwenye darasa utapata watu? Watu washaanza kwa shehe, hii siku tuachie, hii siku siweke darasa hii. Bali ikifika magharibi kitahi, ikiwezekana inapoinaka igawe mara hizo. Inna a'tainaka al-kauthar. Allahu akbar. Kipande kilichobaki, maanake watu wana jambo lao. Hii ni dunia na huu ni mpango maalum. Leo watu hutuba inatoka, mtu anachati msikitini. Inatolewa hutuba ya Ijumaa, Muislamu kaja anachati. Yaani imefika wakati mpaka muda wa ibada pia tunaona hautoshi. Mtu gani unashindwa kutoa dakika zako kwa ajili ya Allah, alafu tunataka tubarikiwe? Maisha ya hayo maisha ya wazungu waachieni, sisi tuna maisha yetu, tubakini katika maisha yetu. Hii ndio mada yangu, usiigize maisha, usifuate mkumbo, utaharibikiwa. Hakuna aliyefuata mkumbo ila aliharibikiwa. Nyie mashahidi 94 mpaka 2005, ni mashahidi. Mambo ya kufuata mkumbo, nguvu ya kafu, chama cha kafu, nguvu ya kafu. Kuna watu walikuwa wanatoa aya kwamba kafu ndio chama cha Waislamu. Chama cha Mungu kinashindwa siku zote, kinashindwa tu. Chama cha Mungu hicho chetu sisi, chama cha Mungu hakiwezi kushinda. Ala inna hizballah humul muflihun, ndio Mungu anasema. Lakini tuliaminishana tena, mtu anakusomea na aya kabisa, Qaf wal Qur'ani. Angalia Mungu kaitaja Qaf wal Qur'ani. Sina maana tuame kafu, yani inafika wakati tunafata fata mkumbo tu. Kila siku mimi nawaambia, kafu mpango wa hela, Chadema mpango wa hela, CCM mpango wa hela. Asinune mtu hapa. Kila mtu aangalie kulu muyasaru lima khuliqa. Angalia urefu wa kamba yako kale huko. Wewe unakula CCM nenda, wewe unakula Chadema nenda, tusilazimishane, hakuna chama cha dini. Isipokuwa mwenye akili timamu hatoangalia chama, ataangalia mgombea makini. Ataangalia mgombea makini. Nitampa kura yangu yule makini kidogo. Maana yake kuna afadhali na potelea mbali. Tusipelekeshwe. Sisi ni watu tumeumbwa, watu wa mantiki wanasema ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Si mnanielewa? Tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana hivyo kwamba mimi napenda mwanamke mwembamba, hatukubaliani, wewe unapenda kibonge. Maisha ndio yako hivyo, ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane.
Mume Yanga, mke Simba. Tumekubaliana tusikubaliane? Makubaliano yetu ni kutokubaliana. Yaani kuna mtu hiyo dini hapendi kabisa, lakini anapenda kuachia ndevu. Mwingine anapenda dini lakini yeye na ndevu hawaelewani. Tumekubaliana tusikubaliane? Yaani matumizi mazuri ya akili ndio msingi wa dini na maisha. Sasa nguvu zinazotumika mabwana, tunakwenda kugombanisha watu. Tunafika wakati hatuzikani kwa sababu ya shikamoo, tunakosana na wazee wetu kwa sababu ya shikamoo, tunakosana na ndugu zetu kwa sababu ya vyama vya siasa, tunakosana na ndugu zetu kwa sababu ya vilabu vya mipira. Hapana, huko tusifike. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.